Sasa hapa tulipo tupo Temeke kwa mkuu wa wilaya ya Niva. Kilichotuleta leo siku ya Jumapili ni kuangalia ujenzi kama umeanza na kujua changamoto kama zipo. Ujenzi tunaoangalia ni ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 20.3 inayotoka Mbagala mwisho kwenda moja kwa moja mpaka katikati ya jiji kwa maana ya Kariakoo. Barabara hii inazo barabara zingine ndogo ndogo za ziada. Kilorodi hii maana yake ikitoka hapa Mbagala inaenda mpaka bandarini, inakata kushoto kwenda moja kwa moja kwenye roundabout, inaenda pale Kariakoo. Lakini kuna kipande kingine kinachotoka roundabout kwenda stesheni kupita Central kwenda mpaka pale kwenye vivuko vyetu vinavyotoka Zanzibar, maana yake kwa ndugu zetu Azam. Kipande kingine ni kutoka hapa katikati ya viunga vya roundabout kati ya Barracks na upande wa pili wa JKT Mgulani, inaenda mpaka Chang'ombe, inaenda kukutana na barabara ya Kawawa Road, ikinyoosha moja kwa moja kwenda mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa Karume, inaenda roundabout ya Kigogo, inaenda kutokeza Magomeni. Barabara hizi zote zinajengwa kwa lami na ujenzi wenyewe ni kiwango cha juu, sio tu ile lami ya kawaida, lakini pia kwa ajili ya mwendokasi. Na sambamba na hilo kutakuwa na madaraja makubwa mawili au kutakuwa na flyover mbili. Kama ile flyover Mfugale itakuwa upande wa BP kupishana na reli inayokwenda bandarini, lakini itakuwa upande wa kutoka Chang'ombe kwenda Kawawa Road ili kuwaruhusu watu wanaopita barabara kwenda airport bila kuwa na usumbufu. Kwa hiyo tumekuja kuangalia, nichukue fursa hii kuwapongeza wakandarasi, wanafanya kazi nzuri. Spidi yao ya maandalizi ya kwenda kwenye stage zote inakwenda vizuri, na hapa kama unavyoona kambi yao, na wameajiri Watanzania wengi. Na nimewauliza pia kama wananunua simenti Tanzania, wanachukua Tanzania, matirio mengi wananunua hapa, manake ni ongezeko la ajira. Rai yangu kwa Wanatemeke ni kufanya mambo makubwa matatu tu. Moja, wale watakaopata kazi kwenye ujenzi wa hii lami ya kisasa ya mwendo kasi, kuhakikisha kwamba wanakuwa waaminifu ili waweze kutunza hata mali za kampuni, wakijua pia wao ni sehemu ya mwajiri, isingekuwa vyema washiriki kwenye kuiba. Rai yangu ya pili kwa Wanatemeke ni kuendelea kulipa kodi na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu haya ni matokeo ya kodi. Kitendo cha kulipa kodi, Rais wetu ameonyesha uaminifu wa hali ya juu, anairudisha hiyo pesa kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. Maanake pesa haipotei, inalindwa na inarudi kwa ajili ya kuongeza kasi ya maendeleo. Lakini rai yangu ya mwisho ya tatu ni kwamba sasa tukae mkao wa kula. Temeke si tena palipozoeleka, sio mji tena watu kuingia madirishani. Mwendo kasi ukija, maanake unabadilisha historia ya Wanatemeke. Naamini kabisa Wanatemeke mtaendelea kunufaika na kasi na maendeleo mazuri anayofanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tuna mpango ambao tunajaribu kuustadi vizuri kutokea hapa Mbagala mwisho upande wa uwanja wetu wa Zakhem pale, ni karibu sana kwenda baharini. Tunafikiria kuanzisha ruti nyingine itakayotoka feri kwa njia ya maji kuja mpaka Zakhem, ambapo watu watakuwa wanapaki magari yao, wanaingia kwenye feri, wanaenda mpaka feri pale, anashuka, anaingia kwenye mwendo kasi, anaenda kokote anakotaka. Ama atatumia mwendo huu wa magari ya mwendo kasi, ama atatumia fursa ya barabara ya kawaida. Kwa hiyo tunafikiria miundombinu hii yote ni kwa ajili ya Wanatemeke, kuwarahisishia kuingia katikati ya jiji na kutoka katikati ya jiji bila kuwa na usumbufu wowote ule. La mwisho ambao nimeomba wakandarasi hawa, na nitumie fursa hii kuwaomba wakandarasi wote wanaofanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tunao vijana wanaosoma vyuo vikuu wengi, tena wanaosomea uinjinia. Tungetamani sasa ifike hatua vijana hao wapate nafasi ya kufanya field kwenye miradi hii mikubwa, ili wapate uzoefu wa miradi hii, na siku akimaliza vyuo wanakuwa tayari uzoefu wanao, na kile kigezo cha uzoefu ili upate ajira wao wanakuwa wamekivuka. Piga mahesabu, mradi una zaidi ya takriban bilioni 200, unachukua miaka mitatu. Mradi huu sio mradi wa kawaida, ni mradi mkubwa. Kampuni inayojenga inatoka China, lakini mkandarasi mshauri mradi anatoka Uturuki. Kwa hiyo tungefikiri pia vijana wa Kitanzania wanaosoma Dar es Salaam waitumie hii fursa kuja kuomba kufanya field kwenye hii miradi mikubwa. Na si ofisi kama mkuu wa mkoa tupo kuhakikisha tunatoa fursa hiyo ili na nyinyi muweze kunufaika na kupata uzoefu mkubwa, kwa sababu moja ya lengo la Dr. Magufuli, hii miradi sio tu kwamba ijenge maendeleo ya nchi yetu, Bali watengenezee fursa pia wazawa kwa kupata transfer au tunaita wana transfer knowledge. Maanake ufundi na utaalamu walionao wao wanauhamishia kwa wazawa, ili siku moja Tanzania tuwe na makampuni yanayoweza kwenda kwenye nchi zingine na kupata kazi na tenda kubwa kama ambazo wanazipata hawa ndugu zetu waliotoka kwenye makampuni yao ya nje.